Mama kwema?
Kwema.
Bora nimekuona ndugu yangu.
Kuna shida?
Hakuna shida. Huyu mama Sonia nimemkuta.
Shangazi ametoka toka asubuhi, lakini alisema atarudi baadaye.
Ameelekea wapi?
Katoka toka asubuhi. Kwa hata sijui ameenda wapi ndugu yangu.
Hapa sasa ndo nachanganyikiwa, sijui hata nifanyaje. Maana yake hapa yani nilikuwa nina shida naye.
Shida gani?
Unaweza ukaniambia yuko wapi mimi nimfuate hata huko huko?
Hapana, yani alitoka tu akaniambia atakuja baadaye.
Basi sawa, ngoja niende.
Kujulisha akifika.
Amna, nitamtafuta mwenyewe, nitamtafuta mwenyewe. Sasa hapa sijui hata nifanyaje. Niende huko.
Kwani kuna shida?
Amna shida. Basi unaweza ukaenda.
Haya.
Sasa kama sijamkuta mimi nafanyaje? Nirudi au niende nikamwangalia? Inawezekana anamfichia siri huyo.
Poa, vipi? Vipi? Mbona wajiogopa?
Wewe kaka vipi?
Tulia huko unatembea, yani mwendo kama umeikopesha dunia hivi, unaenda wapi kwanza?
Naenda nyumbani, wewe unasemaje?
Nyumbani au sio? Tulia hapo wewe. Vipi? Wajizima data au sio?
Sasa ni mimi nimefanya nini?
Umetoka wapi?
Hi, eti nimetoka wapi? Wewe kaka vipi? Nitakutia mwizi sasa hivi.
Oa, mtaa mzima wananijua mimi nani. Hizo kelele hazikusaidii. Tulia hapo mchumba, sikia. Mbona kama unataka kuniweza hivi vipi? Eh? Oa. Nigie tambo kwanza. Oa babu, nigie tambo.
Sina simu. Hii huyu kaka vipi? Sina simu. Sina simu.
Kama unajikuta Maslay Queen hapo.
Sina simu kaka.
Nigie simu. Sikia.
Sina simu.
Kumwaga mzigo sasa hivi. Oa, yaani mchumba mzuri hivyo una simu. Kwanza ushinipotezea. Tembea. Oa, tembea baba.
Kama nilivyokuambia, na sijui kwa nini unashindwa kunielewa.
Shem, sijawahi tegemea hata siku moja kama utakuja kuniambia maneno kama hayo.
Hata mimi sikuwahi kutegemea hata siku moja kama nitakuja kukupenda. Ni moyo wangu tu ambao umefanya nitamke maneno haya. Nakupenda sana.
Si mwanamke?
Unaweza kuishi na mwanamke ambaye humpendi?
Kama ulikuwa mpende ungemuoa.
Hiyo ilikuwa ni shinikizo la wazazi, lakini sio kwa upande wangu. Wazazi ndio walionichagulia mwanamke yule, lakini kutoka moyoni nakupenda wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye ukinikubalia basi utakuwa ni mwanamke wa ndoto zangu, kwa sababu nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Mkeo akijua?
Hawezi kujua, lakini hata pia akijua itakuwa sawa, kwa sababu nitapata nafasi ya kuwa na wewe.
Sawa.
Asante kwa kunielewa.
Ni nini? Shida nini?
Kuna nini?
Kachale.
Kachale? Eh, namjua huyu. Kachale amefanya nini?
Angalia.
Ah, jamani jamani jamani. Hadi hivi? Ah, jamani, yaani Kachale namjua, ana timu yake hiyo balaa. Yaani ni wauni wabakaji wakabaji, wanakaba tu hawaoni hata huruma.
Wewe amekubaka?
Hii amekaba sana ile michezo, bahati nzuri mama amekataza tu. Alitaka nibake huyu.
Kubakwa?
Hii wewe useme usirudie hiyo kauli. Nilitaka ameniibia, amenikaba, ile wamechoka sasa hadi kuniibia. Wameniibia kila kitu. Hizi ndala zenyewe hizi hizi. Sasa umesikia? Cha kufanya nenda karipoti. Ijapo hata ukienda kuripoti hawachukuli maanani. Yaani hawafikiri yani kama umeumizwa hivi.
Mi hivi kanipiga hivi. Angalia, angalia.
Yaani hapa mimi vibaka wote hapa sasa wananiibia kesho. Hivi mpaka sasa wanaletea, walibeba kila kitu. Walinikaba mijuzi, wameniibia kila kitu yani. Sielewi mimi hata cha kufanya sasa.
Ni huyo huyo Kachale au kuna
Kachale huyo huyo yupo. Kachale ndio kiongozi. Yaani mbaya sana huyu. Anakaba, anabaka, yani balaa. Yaani kila mtu anajua.
Hujabakwa?
Ai, unataka ni wanipiga one left. Hey, sasa umesikia? Hapa sasa yuko sehemu gani? Yuko Yupo njia hii.
Njia hiyo.
Hii. Sasa wewe nende nyumbani. Mimi sasa ngoja nimfuatilie. Kwa sababu namjua tayari.
Unaenda tena, unaenda tena.
Napita.
Kama alikukosa, sasa saizi naona atakubaka.
Ila pole. Ila wewe hawajakuna.
Samahani dada.
Bila samahani, niambie.
Bila shaka wewe ni mgeni eneo hili, sio?
Yeah, mimi mgeni.
Hakika mtaa wetu sasa umepata baraka.
Namna bwana.
Kupata malikia kama wewe.
Kwa sababu gani?
Na uhakika Mwenyezi Mungu atakuwa kajibu maombi yangu. Unatokea wapi maeneo haya?
Niko hapo kwa shangazi yangu Mama Sonia.
Sehemu gani?
Hapo juu Miembeni.
Ujue nini? Uliingia kwenye moyo mama, ungenionea huruma. Eh? Mtoto, eh? Ulikopo wapi wewe?
Ah, bwana. Usiniambie hivyo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ujue ni mwanamke mrembo sana.
Asante.
Eh?
Asante.
Cheki hivyo unaniumiza. Eh?
Bwana usinifanyie hivyo, naona aibu.
Na labda nikwambie kitu kimoja, mimi nakupenda sana.
Yaani umeniona leo tena umenipenda?
Ujue ni mwanamke mzuri sana na ilikuwa ndoto yangu kuwa na mwanamke kama wewe.
Ila Mswahili sana, mimi hata sikuamini.
Na kikubwa sasa kwa kukutana na wewe ndio nimejua kwa nini wale wanawake wanateseka. Naanza kuteseka na wewe mama, usinitese.
Wala mimi sinaambia mimi nakuonea aibu.
Sasa sikia mimi, usiwe na haraka. Kwa sababu gani? Bado sitakupa funguo ya moyo wangu.
Bwana mimi tutaonana.
Hapana.
Yaani shangazi yangu mkali akinikuta hii njia, hapendi kweli nisimame na wanaume.
Basi usiwahi, naomba nikupe kwanza funguo ya moyo wangu.
Naenda.
Kasuku mwenye rangi nzuri. Oya, achana na hiyo mzee.
Eh, mwanangu.
Sasa leo katika pita pita zangu, oya Baraka, nimekutana na huyo mtoto.
Niambie.
Ndio nakwambia sasa. Kwa jamani, kuna wanawake wazuri.
Siniambie kama ndio.
Kwanza ukikaona rangi yake kama kanateleza hivi.
Wacha.
Baraka umsogelei. Sema kwa sababu angalau na mimi handsome kidogo nikavimba, lakini najua wewe ungefeli.
Sema nini mwanangu? Kuwa makini, unajua hapa mjini.
Kuwa makini nini? Na nakwambiaje Baraka, nakuhakikishia hapa mtaani yule mtoto wa hakika ni mgeni, hakuna mtoto kama yule.
Sikia mwanangu. Hapa ni mjini, alafu unajua watoto wa kike mwanangu magonjwa mengi sana. Unajua?
Kwa hiyo kuwa makini mshikaji wangu.
Sasa niwe makini kwenye nini?
Mjini hapa mwanangu.
Ndio, sasa niko mjini. Haya, umakini kwenye nini?
Okay, sawa.
Shida yako nimeshakujua mwanangu.
Sawa.
Wivu unakusumbua.
Hapana, sio wivu bwana.
Nini sasa?
Sema anyway, okay.
Wewe kwa sababu nimekwambia katoto kazuri, sijui kamekatika, unaanza kuniambia mambo ya magonjwa, si ndio?
Ah, sio hivyo bwana.
Kumbe utakuwa sikupi madini eti?
Hapana mwanangu, ila okay sawa. Tuendelee mwanangu. Kwa hiyo
Hapa nakwambia kitu kimoja. Mimi hapa penye kukupa story akale kama mwanamke kazuri zuri, nataka tunawe ushiriki kwenye vitu vyangu vizuri ninavyotaka kuvimiliki, angalau na wewe sehemu ya mali zangu. Nakupa kipaumbele, lakini bado unaanza kuniambia magonjwa. Unazisema mali zangu. Sasa masiara wewe.
Okay, pause.